Jubilee! Jubilee! Asanteni sana. Tumefuraha kufika kwa kongamano ya Jubilee. Niko hapa na viongozi wa ODM. Hapa niko na Mama Ida, niko hapa na Governor 001 Ali Hassan Joho, niko pale na Governor wa UK Professor Anyang' Nyong'o, Governor James Ongwae kutoka Kisii, niko pale na Junet Mohamed, Abdul Samad Sharif Nasir kutoka Mombasa. Niko pande ile na wamama wa nguvu kabisa. Niko pale na Mama Rosa Buyu, niko pale na Mama Esther Passaris, Mama Gladys Wanga na Mama Mutua kutoka kule Busia. Tumefika kuungana na nyinyi. Oh, Mama Mishi Mboko kutoka Mombasa. Tuko hapa vile vile na Gavana Nderitu Muriithi kutoka huko pande ya Laikipia. Yeye ndio mwenyekiti wa presidential campaign ya baba. Tumekuja kujiunga na nyinyi hapa kwa sababu ya uhusiano tuko naye. Leo ODM vile vile wako na kongamano kama hii kule Kasarani, na wametuma salamu zao kwenu hapa. Na tukitoka hapa, hao viongozi wote wamealikwa huko Kasarani. Sasa hapa mimi nimekuja kwanza kutoa shukrani kwenu kusimama nyuma ya ndugu yangu wakati huu yote. Abunuwasi alijifanya ati amekufa ili ajue vile watu ambao wako naye wanafikiria juu yake. Sasa yeye akaanguka tu siku moja, wakaenda wakakuta Abunuwasi amekufa. Sasa wakaanza kuongea, huyu mtu alikuwa mchawi. Nikasema huyu mtu alikuwa mwizi, huyu mtu alikuwa mnajisi. Wakasema mambo mengi mabaya sana juu yake. Baadaye wakaleta jeneza, wakachimba kaburi, wakaenda sasa kuzika Abunuwasi. Sasa ile ambao walikuwa mteremsha kwa kaburi, akaamka. Ni kitu gani? Nani mnazika? Watu wakashtuka. Sasa ile ambao walikuwa wanataka kumuingiza yeye kwenye kaburi, sio? Hiyo ndio ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Walifikiri Jubilee imekufa. So walisema Jubilee imekufa. Jubilee ilikuwa inalala kama Abunuwasi. Si Jubilee imeamuka sasa? Eh? Jubilee. Jubilee. Sasa mambo ya handshake nimeeleza mara mingi zaidi. Nyinyi mlikuwa najua nchi ilikuwa na waka. Tulisema hakuna mambo ya Brookside, hakuna mambo ya Safaricom, hakuna mambo ya Bidco na kadhalika. Alafu tukasema kila Jumanne maandamano, na maandamano yalikuwa hapa kila mahali. Saa ingine polisi wanakuja risasi, na vikundi ya Nairobi businessmen vile vile nakuja pale wanapigana, wengine kisu na kadhalika. Ikaendelea namna hiyo, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Wengine wakachora hata ramani ya Kenya, ingine inaitwa Republic of Kenya, inaitwa People's Democratic Republic of Kenya. Wakasema mambo yamekuwa mbaya, tuende Uhuru Park. Tukaenda Uhuru Park. Mimi Raila Amolo Odinga Watu wetu wengine wakasema sasa tuanze kufanya mambo yetu, tuchukue picha yote ya Uhuru kila mahali, turundike, tuyachome, alafu tuanze kuendesha mambo yetu, tuanze kutoza ushuru na kuendesha mambo yetu kama serikali. Upande mwingine, wengine wakaenda kwa ndugu yangu wakamwambia ati Raila amefanya ile nini treason. Sheria ni tumshike, tumshtaki, tumpeleke baadaye, tumpeleke Kamiti, tumnyonge. Mimi ile yangu waliongea na mimi nikaona hiyo si nzuri. Tukifanya ile vile walikuwa nasema, Kenya inaenda Somalia, tukua kama Somalia. Yeye vile vile kaona hii ni mbaya. Ndio sasa hayo tukakutana na yeye ni ndugu yangu, tukaongea kwa kirefu kabisa, tukaona pale Kenya ilianza wakati ile, wengine yeye hajui, lakini mimi najua, manake nilikuwako mimi. Na hapo sasa watu walikuja ungana pamoja. Jaramogi alisema hakuna uhuru bila Kenyatta kuachiliwa kutoka kule Lodwar, na watu wakakuja pamoja, Wakenya wote. Wengine walianza kusema ati Uhuru na Kenyatta, Uhuru na Kenyatta, ati tufanye uhuru tufungulie Kenyatta. Jaramogi akasema pana, ni Kenyatta na Uhuru. Kenyatta afunguliwe kwanza ndio aliongoze sisi kwa uhuru. Sasa Jaramogi akasema Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, akafungwa. Asante, asante baba, asante, asante baba, asante, asante baba kwa kufungwa. Sasa Kenya iliwaka. Mzee akatoka, baadaye akawa rais, Jaramogi makamu yake. Alafu tukaona kitu gani ilifanyika. Where did the rain begin to beat us? Tukaangalia tukapata ni hapo. Tukasema si hiyo, tukitibu tutaunganisha Kenya yote tukiwa pamoja. Wakenya watakuja kuwa pamoja ili tuendeleze mambo pamoja. Manake tunajua kiini cha hii ugonjwa na dawa vile vile tunaye. Dawa ni Azimio la Umoja. BBI tulileta kuboresha hali ya uongozi katika taifa letu. Mazuri zilikuwa ndani ya BBI, nyinyi mnajua. Wengine wakapinga. Sasa reggae akaenda half time, lakini reggae itarudi sawa sawa. Kwa hivyo mimi tumesema tunataka tutembee pamoja. Nataka kushukuru ndugu yangu Uhuru Kenyatta, amesimama imara, anaendesha serikali na kuna mvutano ndani ya hiyo serikali. Part of the government is working and the other half of the government is sabotaging the work of government. Hiyo sio serikali. Tulipokuwa na Kibaki, tulipokuwa tumetofautiana kwa mambo, tulikuwa tunaketi pamoja na tunaongea na tunaendelea mbele pamoja, kwa sababu serikali yetu ilifanya maendeleo mengi zaidi. Mnajua hii Uhuru ameanza, amefanya kazi mingi. Tumesema whatever will happen, there will be change and continuation in a government that's coming. And therefore Uhuru is here, is a Kenyan, and he has a right to live. Even if he is not a president, he is very, very capable to work for the people of Kenya in other capacities. Kwa hivyo tuko pamoja. Tulipokuwa tunazungumza sisi hilo, tulikuwa tunakwenda kwa handshake, tulikuwa hapa hapa ofisi ya rais hapa, Uhuru akachukua simu nikiwa pale, anasema mimi napigia Bill. Akaongea na Ruto saa hiyo hiyo mpaka akamwambia tuko pamoja vile nilikwambia na Raila, na tutaenda kuongea na waandishi wa habari. Mimi nikachukua simu nikampigia Steve, ilikuwa mteja. Lakini kama nisipopata yeye, nilipokosa kupata yeye nikampigia Mudavadi. Sasa nikapata Mudavadi, alikuwa katika kiwanja ya ndege anaenda Mombasa. Nikamwambia nimetafuta Steve sijampata, lakini tunaendelea sasa kuongea na waandishi wa habari, mambo ndio ni haya haya haya, na tutanitoleza nyinyi siku ya Jumatatu tukikutana na nyinyi kule Tony Athi. Na baada ya haya tulikutana na Steve na Wetangula na Musalia, nikawaeleza ni kitu gani imefanya sisi tufanye haya. Kwa hivyo ilikuwa ni siri, tulijua pale tumetoka na tulikuwa nataka suluhisho, kwa sababu tukafanya haya. Sasa mimi nina furaha, tunarudi pamoja, tutatembea pamoja. Mimi nina hakika tukisimama pamoja hakuna chochote ambaye naweza kushinda sisi. Kwa hivyo sasa.